Karibu. Viongozi wa kidini, wanasiasa na maelfu ya Wakenya kutoka maeneo mbalimbali ya humu nchini walikongamana katika uwanja wa Uhuru Park hapa jijini Nairobi kwa mkutano wa maombi ya taifa yanayopania kuleta amani nchini. Mkutano huo pia ulitumika kuwataka Wakenya na wanasiasa kufanya toba kwa makosa waliofanya ndiposa kuwe na amani nchini. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud anatufungulia jamvi la KTN leo na taarifa hiyo iliyoleta pamoja mahasimu wa kisiasa.
Ni sauti za kuahidi taifa hili kudumisha amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kongamano la kuyazika machafuko ya mwaka 2007 katika kaburi la sahau. Mikono ikaungana kwa vigogo wa kutajika kuapa ya kuwa wote watadumisha amani katika msimu huu. Wakenya wa matabaka mbalimbali walipiga magoti kuonyesha unyenyekevu wao na kumwomba Rabana kulisamehe taifa hili katika siku 7 zijazo kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika. Unyenyekevu uliwaunganisha vigogo wakuu mahasimu ambao kwa kawaida hawangesabihiana hadharani.
Mimi Uhuru Kenyatta naapa mbele ya Mwenyezi Mungu na nitawaingizia wale wote ambao wafuasi wetu wamepewa.
I, Raila Amolo Odinga,
Mimi Raila Amolo Odinga,
I repent for all
na kumuuliza Bwana
to give us peaceful election.
Mimi Martha Karua nitafanya yoyote kuona ya kwamba uchaguzi utakuwa wa amani na nitadumisha amani.
Ahadi ulizotoa zikatakiwa kudumishwa asilani na sio tu kwa minajili ya kujitafutia kura katika siku chache zilizosalia.
It is weak leadership ambayo inagawa nchi kwa ukabila.
Ni uongozi dhaifu ambao unagawa watu kwa ukabila.
Na tusikubali tena.
Kama kutakuwa na amani, Mkristo, Muislamu, Muhindi, kila mwanadamu, hata wanyama, hata mazingira itapata kuendelea.
Na hapa kwamba kwa roho yangu yote,
With all of my heart,
kwa upendo wangu wote, na nitaungana na Wakenya wengine
and all of my love, I will join together with my fellow Kenyans
kwa ajili ya amani.
Aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga amesema wanachama wa kundi hilo nao pia wameshatubu.
Kila wakati tunaambiwa ati watu wa Mungiki ndio wanafanya fujo, ndio wanapigana, ndio wanafanya threat. Sasa hakuna.
Vyombo vya habari vilevile vikatakiwa kudumisha amani kupitia matangazo yao ya kila siku ambao Wakenya hutegemea kujua yanayojiri kote nchini. Ni mkutano wa amani uliowaleta maelfu ya Wakenya kuombea taifa hili, mkutano uliojumuisha viongozi mbalimbali wanaogombea urais katika ukumbi mmoja na kuhakikishia Wakenya kwamba hakuna vurugu yoyote itakayoshuhudiwa katika uchaguzi mkuu ujao. Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika uwanja wa Uhuru Park, Nairobi.
Na tukielekea katika kaunti ya Nyeri, muungano wa Jubilee leo hii ulizuru kaunti hiyo kwa lengo la kuwashawishi wapiga kura kuwachagua wakati wa uchaguzi mkuu. Nyeri kukiwa kiamboni kwake Rais Mwai Kibaki, wanajubilee walieleza imani yao ya kuchukua usukani pindi tu baada ya Rais Kibaki kuondoka mamlakani. Uhuru Kenyatta na William Ruto waliandamana na wawaniaji wote wa Nyeri walioko ndani ya chama cha TNA. Mwanahabari wetu Carol Nderi alihudhuria mkutano huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Jubilee ilikita kambi katika kaunti ya Nyeri, eneo linaloaminika kuwa ngome ya muungano huo. Na ikiwa takriban wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, huu ni wakati wa kila mwamba ngoma kuvuta upande wake. Wawaniaji wa viti vya Nyeri wanaosimama na TNA walijiunga na Uhuru Kenyatta kwenye jukwaa na kuwarai watu eneo hili.
Wale walituwekea vizuizi mingi, lakini maombi yenu imetufanya tukafika umbali huu.
Amani na umoja ndio itatuwezesha kutimiza Ahadi ambazo tumewekea wananchi wetu.
Vinara wa Jubilee Uhuru Kenyatta na William Ruto waliwashawishi Wakenya kuwa wao ndio viongozi watakaoongoza jahazi la Wakenya na kuwaelekeza kwenye mema.
Tuamshe wazee, shangazi, mjomba, nyanya, kukaa, kila mtu tupige kura mara moja, tumalize hii kazi.
Ni njia ya kuhakikisha ya kwamba huu uchaguzi utamalizika raundi ya kwanza, ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu amejitokeza kupiga kura.
Kipindi rasmi cha kampeni kinatarajiwa kukamilika Jumatatu tarehe 2. Wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, bila shaka hiki ni kipindi cha lala salama, na hapa Nyeri ikiwa ngome ya muungano wa Jubilee, wanajubilee wameeleza imani yao kuwa wao ndio watakaobuni serikali mpya. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.
Na tukiwa tungalipo katika kaunti, tukielekea katika kaunti ya Mombasa, mgombeaji urais kwa tiketi ya muungano wa Amani Musalia Mudavadi hii leo alinadi sera za muungano huo katika kaunti hiyo ya Mombasa, ambako aliwarai wenyeji kuunga mkono muungano huo akidai kuna mbinu za kushughulikia ipaswavyo shida zinazowakabili wa Kenya. Akihutubia umati katika uwanja wa Khadija mjini Mombasa, Mudavadi aligusia kwa undani suala la umiliki wa mashamba na kusema iwapo wenyeji watampa nafasi ya kuongoza taifa baada ya uchaguzi mkuu ujao, watatoa suluhu ya suala hili ambalo limewatatiza Wakenya kwa miaka mingi. Mudavadi pia alipuuzilia mbali utafiti wa kura ya maoni unaotolewa na mashirika ya utafiti, akidai kuwa mashirika hayo hupokea ushawishi kutoka kwa viongozi fulani wa kisiasa.
Sera za aina gani, lakini ukose amani, hizo sera hautatekeleza. Mimi naomba kura yenu. Hakuna faida ya matusi ama nini, lakini ni ombi tu. Na wewe pale ulipo uniangalie vizuri. Mimi nataka niwe mtumishi wako, sitaki kuwa mtawala wako. Shida ya mashamba katika sehemu hii, shida ya mashamba katika sehemu hii, mimi nataka niwaambie, mimi sina shamba hapa, kwa hivyo mimi sina wasiwasi kwamba nitapoteza chochote. Kuna wengine kwa sababu wanashikilia maplot kubwa kubwa, wana wasiwasi kuzungumza mambo ya mashamba. Mimi hapa nasema niko tayari kuwahudumia, tutoe suluhisho.
Na zikisalia siku 7 tu kufikia 4 Machi, wagombezi wa ugavana katika kaunti ya Bungoma walishirikiana katika mdahalo wa mwisho kwa ajili ya kuuza sera zao kwa wakazi wa kaunti hiyo. Msimamizi wa mdahalo huo Dr. John Mutunga aliwataka wagombezi hao kueleza jinsi watakavyoboresha kilimo katika kaunti hiyo kwa kupata soko kwa mazao ya wakulima. Miongoni mwa waliohojiwa ni aliyekuwa katibu wa kudumu katika Wizara ya Mifugo Ken Lusaka, anayewania ugavana katika kaunti ya Bungoma kwa tiketi ya chama cha New Ford Kenya, aliyeahidi kufufua viwanda mbalimbali katika kaunti hiyo. Naye Waboba Walinywa wa UDF alitofautiana na mgombea mwingine ambaye ni Ken Lusaka akisema kwamba yeye tu ndiye anaye uwezo wa kutekeleza hayo kwa kutoa ahadi hizo na kutokana na tajriba alionayo kutokana na kufanya kazi katika Wizara ya Fedha. Mgombea ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM Alfred Khang'ati hakuweza kuhudhuria mdahalo huo kwa madai kwamba hakuarifiwa kwa wakati unaofaa. Na wachuuzi na watu wengine waliokuwa katika soko la Keroka walishuhudia kioja pale mwanamume mwenye umri wa miaka 41 ambaye hufanya kazi ya kusukuma rukwama alipolazimishwa kuoga mbele ya umati wa watu. Mwanamume ambaye inadaiwa hajaoga kwa muda wa miezi kadhaa aliogeshwa mbele ya umati wa watu huku mkewe na watoto wake wawili wa kiume wakimtizama wasiweze kumsaidia. Wakazi hao walimwogesha kwa kutumia sabuni ya unga na hata brashi, wakisema kuwa kususia kwake kwa maji kumekuwa ni kero kubwa kwao. Mbali na kumwosha, pia walizifua nguo zake.
Intwe omanyete abanyagitari ntotageti igo, abanyagitari b'emete togotaka omonto orabase obwenera mpaka ebi tanyora oborwaire, anyore nonya na obere yaa nonya na obere tegokoria.
Ni vibaya sana mtu ukikaa mchafu, ni kama kudharau kazi yako. Kwa hivyo si unaona kama mimi nafanya kazi ya jua kali, si niko smart. Kwa hivyo sisi kama watu wa jua kali tusijidharau, tufanye kazi, tukae watu wasafi, hata tukue na afya mzuri.
Nguo mke yangu anaoga, anavua nguo. Anavua nguo, mimi nakwambia ukweli, anavua nguo. Lakini ukivaa mizigo kuwa chafu sasa mtu anasema uogi. Anasema uogi.
Na mjini Mombasa, muungano wa CORD uliandaa kampeni za kujipigia debe katika siku hizi za lala salama. Wakihutubia umati mkubwa uliohudhuria, vinara wa CORD walieleza imani ya kupata 60% na zaidi za kura na hivyo basi kutoa ushindi katika raundi ya kwanza. John Juma na taarifa zaidi.
Yoma na tarehe 4 Machi ukikaribia karibu, basi hizi ni miongoni mwa kampeni za lala salama kwa muungano wa CORD katika mji wa Mombasa na maeneo ya Pwani. Na ilivyo kawaida katika kampeni kama hizo hujawa ahadi kochokocho kwa wapwani, jinsi ambavyo ilishuhudiwa miongoni mwa vinara wa CORD wakiongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga ambaye wania urais wa tiketi hicho na anayepaswa kuwa makamu wake Kalonzo Musyoka.
Sisi tumetembea Kenya hii nzima, kila mahali Wakenya wanalilia mambo ya mabadiliko. Wakenya wamechoka na mzigo mzito. Waswahili walisema ati kibebacho kikimoja ni nafuu kwa mchukuzi.
Miongoni mwa ahadi kochokocho ambazo viongozi hawa wanaahidi ni pamoja na kutobinafsishwa kwa bandari ya Mombasa, suala ambalo limeonekana kuzua mdahalo katika nyanja mbalimbali, na suala nyeti katika maeneo ya pwani, suala la unyakuzi wa ardhi, viongozi wakiahidi kuvalia njuga.
Wakenya wengi wanaishi kama maskota, wanakaa kwa kiwanja kiasi ya poromoka, lakini wengine wana maelfu 500 ya ekari mashamba ambayo inalala namna hiyo. Je, hiyo ni bwana? Nikamwambia rafiki yangu, toa 10,000 patie hawa maskwota ili ni mambo ya skwota ikishe.
Kutoka uwanja wa Tononoka, jina langu ni John Juma.
Na tukiendelea na taarifa zetu, kiongozi wa chama cha Alliance for Real Change Mohamed Abduba Dida alizindua manifesto yake hii leo katika eneo la Kamkunji hapa jijini Nairobi. Akihutubia wafuasi wake katika uwanja huo, Dida alisema serikali yake itatizama mahitaji ya Wakenya bila mapendeleo yoyote. Dida pia alitoa wito kwa Wakenya kuishi kwa amani bila kutawaliwa na ukabila. Katika muktadha huu, Dida aliwarai wananchi wote kuwa na moyo wa kutubu na kusameheana. Ametoa wito kwa wapiga kura kumchagua katika uchaguzi mkuu ujao.
4 4 0 0. Sasa kama mtu ako
Muda imebaki kidogo sana. Yaani, wacha kidogo mwalimu aulize swali. Patieni mwalimu nafasi sasa.
Basi huyo ni mwalimu. Watu watatu wametiwa mbaroni leo asubuhi kwenye makutano ya barabara eneo la Ewaso Nyiro mjini Narok pale walipokuwa wakisafirisha nyama ya punda milia wakipania kuileta hapa jijini Nairobi kwa kutumia gari aina ya Probox. Afisa mkuu wa shirika la wanyama pori nchini KWS kaunti ya Narok, Emmanuel Koech, amesema kuwa taarifa ya wananchi kuhusiana na uwindaji haramu ndiyo iliyofanikisha kuwakamata watu hao watatu. Haya yanajiri siku tatu tu baada ya watu wengine wane kuwekwa rumande baada ya kuviziwa wakimchinja pundamilia katika eneo la Ewaso Nyiro.
Wananchi na sisi tuko macho kukabiliana na wao kweli kweli, hawatahepa Na ikiwa wanapenda usalama yao mzuri, wawachana hii kazi na waweze kufanya biashara nyingine ambaye si kuhusiana na wanyama wa pori, maanake ni urithi wa nchi wa Kenya.
Na basi sasa ni wakati wa mahojiano ambapo kwenye studio ninao wageni na hawa wageni ni wanasiasa wanaowania ugavana katika kaunti ya Nairobi. Ninaye hapa Philip Kisia ambaye anawania ugavana hapa Nairobi kwenye chama cha FPK, naye Jimnah Mbaru anayewania pia ugavana wa hapa jijini Nairobi kwenye chama cha APK. Karibu sana kwenye studio.
Asante.
Karibu Bwana Kisia.
Asante sana.
Naam, nitaanza nawe Bwana Kisia. Umekuwa kiongozi, umekuwa karani wa jiji kwa muda mrefu. Ni nini hasa umewafanyia wakazi wa Nairobi ambacho utasema kwamba wakazi hao wa Nairobi wakikiangalia kitu kile ambacho umekifanyia watakupa kura?
Asante sana. Kwanza unajua jiji la Nairobi linachukua 60% ya rasilimali ya Kenya, na kwa hivyo jiji hili ama kaunti hii sio kaunti ambayo utapatia mtu ambaye anataka kubahatisha. Hapa katika jiji la Nairobi sio pata potea. Mtu ambaye hajaonekana katika jiji hili, hana historia, hafai atakuuliza kura. Mimi sikukuwa kule kwa miaka mingi, nilifanya ule nilikuwa kule miaka 3, na zile taa ambazo naziona katika jiji la Nairobi na hasa kule mashinani Kibra, kuko sehemu zote Mathare na kadhalika, ni mimi ambayo nimeweka hizo taa ili kuweka usalama, ili wananchi wa kawaida waweze kufanya biashara zao usiku na mchana.
Naam, kwa huo muda mchache ambao ulikuwa hapo ulifanya nini?
Jambo lingine pia, nilipokuwa katibu nilitengeneza upya mashule yetu ambayo kwa muda mwingi yalikuwa hajalengwa. Zaidi ya miaka 25 30 hakuna katibu ambaye alilenga katika sehemu ya elimu. Na mimi nimejenga shule, nimepatia vyombo, kama zile desk na kadhalika. Na pia ukiangalia upande wa afya, katika zaidi ya miaka 20 hapa katika jiji la Nairobi hakuna katibu ambaye alipeana dawa za kutosha, ambaye alianza kujenga upya zile dispensary zetu hapa katika jiji la Nairobi. Na kwa hivyo ikiwa mimi nilikuwa kule miaka 3 peke yake na nikalenga sehemu ambazo zinagusa wananchi, nikipewa miaka 5 kama gavana wa kwanza nitafanya nini?
Asante sana. Kwako Jimnah Mbaru. Tumeangalia historia ya kazi yako. Kuna wengi wanasema inajiongea. Sawa sawa, tajriba yako nzuri. Kwa muda mfupi tu, ukipewa nafasi ya kuwa gavana wa Nairobi, utafanya nini?
Asante sana. Nimeshafanya mengi hapa nchini yetu ya Kenya. Unajua ya kwamba kwa miaka karibu 15 nilikuwa chairman wa Nairobi Stock Exchange. Tukaunda hiyo soko ya hisa mpaka ikawa ile soko moja katika Afrika hii mzima ya inapendekezwa. Kwa hivyo hiyo ni kazi inaonekana kwake. Pia nilikuwa member wa hii think tank inaitwa National Economic Social Council kwa miaka 6. Pia nilikuwa chairman wa National Cereals and Produce Board. Kwa hivyo nimeifanya mengi. Lakini nikipatiwa hii kiti ya ungavana wa Nairobi, iko mambo mengi naweza kufanya. Ya kwanza ni kuonyesha barabara au njia ile au pahali ile Nairobi inaweza kwenda. Tuseme hivi, kwa miaka 18 inakuja, jiji hili la Nairobi itakuwa na watu milioni 12. Na sasa tuko na milioni 4. Ni lazima tuanze kutengeneza njia au mipango ya kuwasaidia hawa watu watakuwa hapa Nairobi. Pahali pa kukaa kwao, pahali pa transport system, maji ile watakunywa, manyumba yao yale watakaa, mashule na mahospitali ya watu milioni 12. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kutengeneza mpango, njia kuwaonyesha pahali Nairobi inaweza kwenda na mpango ile inaweza kufika huko.
Naam.
Ya pili, ningepewa nafasi, nitataka kuongeza uchumi, kuinua uchumi wa Nairobi. Mimi tarajio langu ni baada ya miaka 5 uchumi wa Nairobi uwe mara mbili ilivyo sasa, iwe double. Na nina mipango mitatu mimi nasema nitatumia ya kufanya hivi. Ya kwanza mimi nasema nitainua uchumi nikileta hii 24 hour economy, Nitajenga masoko ya kutosha hapa, na pia nitawajengea wananchi nyumba za rahisi ile wanaweza kukodesha, kukomboa, kulipa kodi rahisi. Kwa hivyo mimi nafikiri hiyo ni kitu ingine. Na ya tatu pia nataka kuangalia hamba hali ya usalama wa watu wa Nairobi.
Naam, Bwana Kisia, ni nini utafanya tofauti na yale ambayo umefanya ukipewa nafasi ya kuwa gavana wa Nairobi?
Asante sana. Mimi nina pointi kama 10 ambazo niko katika manifesto yangu, lakini nitalenga 5 kwa wakati huu.
Tupe tano kuu. Naam.
Ya kwanza ni usalama wa wananchi na mali zao. Nitahakikisha kwamba katika miaka yangu 2 ya kwanza kaunti ya Nairobi itakuwa na taa za kutosha. Pili, pia nitafanya kazi na Inspector General of Police na yule atakuwa anasimamia kaunti ya Nairobi ili kuongeza askari hapa Nairobi na pia kuongeza magari ili tuwe na magari ya kutosha. Na pia ile mpango ambayo nilianza nikiwa chairman wa NCBDA Community Policing nitaiweka maanani ili tuwe na usalama hapa Nairobi. Na pia usalama wa mali ya watu wa Nairobi itanibidi nitengeleze fire stations zingine kama 4. Nikiwa katibu niliweza kuweka mkataba na serikali ya Ubelgiji watupatie station zingine 2. Nitatengeneza station zingine 2. Kwa hivyo kwa miaka 5 tutafika na station 6. Ya pili ni ajira. Ni lazima tutengeneze uchumi ili vijana wetu waweze kupata kazi, ili wasiwe wanatangatanga katika jiji la Nairobi. Na nitafanya hivi, mimi nitawapatia mikopo ya bure ili waweze kufanya biashara zao kwa njia ambayo nafuu. Na pia kuna zile pesa kidogo kidogo ambazo tunalipisha hawa watu wa sehemu ya chini, hizo nitaziondoa mara moja. Kitu ya tatu pia ni upande wa takataka. Nitahakikisha kwamba ule mkataba ambao tuliweka sahihi na serikali ya Japani umeharakishwa ili hii mambo ya takataka iweze kuzolewa haraka, tutengeneze Dandora iwe sawasawa, na pia tutengeneze kule Ruai iwe na landfill. Ya nne itakuwa mambo ya usafirishaji ya binadamu na mali zao. Utaona kwamba hapa Nairobi ni vigumu sana watu kusafiri, na kwa hivyo nina mikataba kutengeneza ile sehemu ili watu waweze kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine kwa njia ya urahisi na kwa bei ya chini. Ya mwisho ni upande ya maji. Nitafanya kazi na idara ya maji ili kuhakikisha kwamba hapa wakazi wa Nairobi wana maji ya kutosha. Na ya mwisho nyumba. Na nilipokuwa katibu niliweza serikali kuweka sahihi kuniruhusu ama kuruhusu kaunti ya Nairobi kutafuta watu wa rasilimali kutoka nje kutengenezea wananchi wa Nairobi nyumba za bei nafuu ili wananchi wote wa hapa Nairobi wawe na nyumba zao wenyewe.
Asante sana. Swali hili linawahusu nyie wote, lakini nitaanza nawe. Katika kura ya mchujo, Bwana Jim Nambaru, ulishindwa ndiposa ukahamia chama cha APK. Ni kitu gani kinakupa msukumo uone kwamba mara hii utashinda ugavana?
Wacha niseme hivi na kwa ufupi, uchaguzi ulivyofanywa na chama zile kile za TNA si haikuwa uchaguzi, lakini wacha niseme hivi, uchaguzi huo ulikuwa unatarajiwa kufanywa tariki 18 na watu wote wakapewa tukachagua ma agents wetu, tukajua pahali popote piga zitapigiwa.
Kwa ufupi tafadhali, sekunde 20.
Lakini jioni au alfajiri saa 12 hivi walisema watageuza uchaguzi utakuwa siku hiyo ingine tariki 19. Kwa hivyo mimi nikaona hii sasa imekuwa late. Kwa hivyo kutoka tariki 18 nilijua ya kwamba hata hii uchaguzi nikiingia haina maana. Niliingia tu kwa sababu tulikuwa tumeanza, lakini nilikuwa nime decide sasa hii uchaguzi haitakuwa sawa sawa, na kwa hivyo nikahama nikaenda pahali pengine.
Sawa sawa, Bwana Kisia, ulihamia chama cha FPK. Kuna matumaini yapi kwamba utapata ushindi kama hukupata?
Kwanza ni muhimu kuelewa kwamba mimi nilitoka katika chumba kimoja nikaingia chumba kingine. Kwa hivyo si kutoka katika CORD. Niko ndani ya CORD, na kwa hivyo pia mimi nitamuulizia Raila kura na nikijiulizia kura kama gavana wa kwanza Nairobi. Lakini
Kuna wale ambao wanasema kwamba basi hiyo mbinu ni ya kugawanya kura, na hiyo inamaanisha kwamba miungano yenu haitapata ushindi.
hiyo sio kugawana kura, wale watu wa CORD na wengine wote wampigie Raila na zile zote za ugavana wa Nairobi anipigie mimi. Lakini mimi nitoka katika mrengo wa ODM kwa sababu ya gani? Sababu niliona kwamba kule Kulikuwa na watu wa mabwenyenye ambao walikuwa wameleta siasa ya tumbo na mfuko. Nikaona huko mimi mfuko wangu sio mkubwa vile, nikaingia chama ambacho kina sera na kitaniruhusu kuuza sera zangu, lakini sio kuuza tumbo na mfuko.
Hapo si unajaribu kukiharibia sifa ya chama chako?
Hapana. Sio chama, lakini ni watu wachache ambao wako katika chama walikuwa wanataka kuharibu chama, na mimi nikaona siwezi kupoteza nafasi yangu, sababu mimi na hakika kwamba ikiwa tutaingia katika kinyang'anyiro hiki, mimi na nafasi nzuri ya kupiga siasa, na wananchi wameona sera zangu, wananchi wameona kazi ambayo nimewafanyia hapa jiji la Nairobi, na mimi na imani kwamba watanipatia nafasi.
Wananchi wamesikia bila shaka.
Asante sana.
Asante sana kwa kuitikia mwito wetu, na basi
Asante.
Asante.
nawatakia kila laheri.
Asante sana.
Na mtazamaji, hawa wamekuwa ni wageni wetu hii leo, Philip Kisia naye Jimnah Mbaru, ambao umewasikia wewe kama mpiga kura hapa Nairobi, basi utajiamulia mwenyewe. Kabla ya kutuletea makala hayo ya silisili ya ukahaba ambayo nilikuahidi, tupate taarifa za spoti. Wageni wa ligi ya taifa ya kandanda Homeboys kutoka Kakamega walianza siku yao ya kwanza kwenye ligi kuu na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Karuturi. Mabingwa wa zamani Sofapaka na Ulinzi Stars walipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Thika United na Bandari mtawalia. Joshua Kemboi na taarifa zaidi.
Side.
Mabao 13 yalifungwa katika siku ya kwanza ya ligi kuu ya Kenya, mabao hayo yakitokana na mechi 7 zilizosakatwa katika maeneo tofauti nchini. Mabingwa wa mwaka wa 2009 Sofapaka walihitaji bao la dakika ya 83 ili kuanza msimu wao vyema.
Saba Bele, and then ultimately Eugene Asike
Ilikuwa ni wakati wa wakufunzi kujaribu mbinu tofauti, huku ikizingatiwa ya kuwa vilabu vina wachezaji wapya. Lakini kwa muda mwingi Sofapaka ilisalia kuwania nafasi ambazo walizipata, kwani aidha washambulizi wao hawakuwa na makali mbele ya goli au walinda ngoma wa Thika United walikuwa wamefanya mazoezi yao kutosha. Hata hivyo, kocha wa Sofapaka David Ouma alikuwa na wingi wa tabasamu wakati Eugene Asike alipotumia nafasi yake vyema. Awali katika uwanja wa City, klabu ya benki ya KCB walikuwa na mteremko, kwani walifunga City Stars jumla ya mabao 4-0. Clifford Alwanga alianzisha ufungaji dakika ya 20, kisha Owuor akafanya mambo kuwa 2-0 dakika ya 26. Jacob Kelly ambaye alihusika na bao la pili alifunga lake dakika ya 31. Clifford akafanya mambo kuwa 4-0 dakika ya 34. City Stars walijaribu bila mafanikio kufunga bao katika kipindi cha pili. Na katika uwanja wa Kasarani, Chemelil Sugar walitoka sare ya bao 1 na AFC Leopards ambao walikamilisha mechi hiyo wakiwa wachezaji 10. Jared Omwaga alifungia Chemelil, naye Noah Abich akafungia AFC Leopards. Muhoroni waliwazima Western Stima kwa kuwafunga mabao 2-0. Washindi wakubwa katika siku ya kwanza ilikuwa ni mabao 3-1 ya wageni Homeboys dhidi ya Karuturi Sports. Sony Sugar walitoka sare tasa na Mathare United, nao Ulinzi Stars wakapata alama 3 kufuatia ushindi wao wa bao 1-0 dhidi ya Bandari. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.
Dickson Chumba naye Phyllis Ongori walibobea hii leo kwenye mbio za masafa marefu za UNEP maeneo ya Gigiri. Dickson Chumba ambaye pia anatazamiwa kushiriki kwenye mbio za Boston aliweza kushinda mbio hizo za kilomita 21 akitumia muda wa saa 1 dakika 4.32. Kwenye kivumbi cha kinadada, Phyllis Ongori alimaliza na muda wa saa 1 dakika 8.59.
Dickson Chumba alistahimili ushindani mkali na kushinda mbio za UNEP Half Marathon hii leo kule Gigiri. Chumba alishinda mbio za kilomita 21 kwa muda wa saa 1 dakika 4.23. Jackson Limo alikuwa wa pili na muda wa saa 1 dakika 4.41, huku John Lotiang akiwa wa tatu kwa muda wa saa 1 dakika 4.52.
Nisema tu wacha nijaribu kuanzia 15K. Unajua Boston ni mlima mlima tena, nikasema wacha nijaribu, ikifika wakati wa kukimbia Boston niko vizuri.
Kwenye mbio za kinadada, Phyllis Songari ambaye ni mshindi wa medali ya shaba kwenye mbio za Birmingham Alitimka na kushinda mbio za kilomita 21. Phyllis alimaliza mbio hizo na muda wa saa 1 dakika 8.59. Alifuatia naye Eunice Kioko aliyemaliza na muda wa saa 1 dakika 9.24, naye Helen Chepkorgat akawa watatu na muda wa saa 1 dakika 9.36. Patrick Makau ambaye anashikilia rekodi ya dunia alikuwa miongoni mwa wale waliopata muda wa kuwapa wanariadha motisha.
Ni mbio mzuri sana ambazo zitawezesha vijana wetu kuendelea kukua kwa vipawa zao, ambapo nafikiria leo washindi wenye tutaweza kupata leo wataweza kukompiti mbio za kimataifa na wataweza kufanya vizuri.
Washindi wa mbio hizo watakuwa miongoni mwa wale watakaochaguliwa kuwakilisha Kenya kwenye mbio za kimataifa ikiwemo mbio za Boston Marathon zinazotarajiwa kufanyika mwezi wa 4. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.